Katibu wangu Angela anafanya kazi kwenye UWT, lakini kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Katibu wangu Godi anafanya kazi ya jumuiya ya vijana, lakini kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Katibu Asteria anafanya kazi lakini kwa maslahi, anafanya kazi ya jumuiya ya wazazi lakini kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo tumekuja tuwafahamishe, msikae kule kama mazezeta. Mjue wajibu wenu, mjue haki zenu za kuitumikia jumuiya ya wazazi. Jumuiya hii ndio jumuiya kongwe kuliko jumuiya nyingine. Miaka 69, 68, si umri mdogo. Ilikuwa na malengo elimu basi, lakini jinsi miaka inavyokwenda ikaambiwa hapana. Chama kasema wewe dili elimu, malezi, mazingira, sasa hivi na utamaduni. Kwa hivyo hata masuala ya utamaduni, mzee fulani anafanya masuala ya utamaduni, ukisema utamaduni wote tunaelewa utamaduni ni upi, inashughulisika. Nyie mna jukumu la kuhakikisha kuwa jumuiya ya wazazi inasonga mbele, yasiwepo malalamiko. Lakini wako baadhi ya watendaji hata kwenye jumuiya yetu ya wazazi wanajiona wao ni miungu mutu. Wapo baadhi ya viongozi kwenye jumuiya yetu wanajiona wao ni miungu mutu, bila yeye kuwepo jumuiya haipo. Hapana, sio hivyo. Sisi sote tunajenga nyumba hii. Mwenyekiti unamweleza malezi wako kwa wewe kuna nini? Hapana. Au mwenyekiti unamwambia katibu wewe kwani ni nini wewe? Mimi nimechaguliwa kwa kura nyingi, ndio mchaguliwa mkutano mkuu. Na mimi hao waliokuchagua kwenye mkutano mkuu ndio walikuja na mimi wakanichagua. Maana wawakilishi wao ndio waliokuja kunichagua na mimi. Mimi katibu nimechaguliwa na baraza, wamenichagua na mimi nimekuwa na mimi ndio katibu wako. Kwa hivyo lazima hapa tuheshimiane, tuthaminiane, na tukithaminiana ndipo nyumba itakamilika.
Onyesha nia ya dhati ya kugombea labda kuwa mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji, lakini ukiniangalia kwamba unaona kabisa huyu sitoshi, usinichague jamani. Hatuchagui ndugu, sijui tunaelewana jamani? Tusiende kuchagua kwa ushabiki kwamba huyu labda ni Mkristo mwenzangu, ni Muislamu mwenzangu. Hatuchagui kiongozi wa dini, yani kwamba mchungaji wala shehe. Jamani, sisi tuko pamoja? Tusichague kwa rangi wala ukanda.
Lakini sisi sote kama wazazi, nadhani mtakuwa mmejifunza kwa vijana wetu ambao wameeleza. Hamuoni furaha alivyoeleza katibu wa vijana, alivyoeleza katibu wa wazazi, alivyoeleza katibu wa UWT. Hao wote ni vijana wetu, si ndio? Kwa hiyo naamini mnaona ni kwa namna gani tumezaa na sasa tunaweza kuwatuma watu wakaseme. CCM oye!